Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, unapozungumzia PMBet unazungumzia mabingwa wa kubashiri Tanzania, ambapo kupitia wao unaweza ukajishindia fedha na zawadi nyingine mbalimbali yakiwemo magari kupitia promosheni zinazoendelea kupitia PMBet. Cha kufanya ni ingia pmbet.co.tz ujisajili na uweze kushinda. Kwa nini nimeanza na hao? Hao ndio walionipa nguvu kubwa ya mimi kutoka huko nilikotoka katika makao makuu ya PMTV maeneo ya Kinondoni, Dar es Salaam, mpaka kuja hapa Tabata kwa lengo kubwa la kuhabarisha wewe mtazamaji wa PMTV mambo mengi ya kimichezo kama ambavyo ilivyo kawaida yetu PMTV. Bwana, langu jina ni Petro Mzigu, ndiye ambaye nimeshika hichi kipaza, na hii leo ninakuletea exclusive interview ambayo itakukumbusha historia, lakini vile vile inaweza ikakupa picha ya kule ambako tunaelekea katika ulimwengu wa michezo na hasa mchezo wa soka hapa nchini Tanzania. Novemba 26, 1993 katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam iliandikwa historia, historia ambayo miaka mingi baadaye tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu wakazi wa Dar es Salaam wanatarajia tena kuishuhudia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni historia gani hiyo? Basi hii ni kuelekea katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini nimeitaja historia hii kujirudia tena? Kwa kuwa si mpya masikioni pako na machoni pa wengi ambao walikuwepo wakati huo, wakati wekundu wa Msimbazi Simba alipocheza michuano ya kombe la CAF katika ardhi ya Tanzania. Sasa hii leo mimi nitakuwa si mzungumzaji kwa wakati huo, nikujuze tu nilikuwa bado sijazaliwa, lakini nimezikuta historia na historia hizi zimeandikwa na wachezaji mbalimbali manguli, akiwemo huyu ambaye nimesimama naye hapa, George Magere Masatu, jina kubwa nchini Tanzania ambalo pengine naweza lisihitaji utambulisho sana. Heshima yako mzee wangu.
Nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda kwema?
Yanakwenda kwema kabisa.
Bwana, nilipokuwa natajataja hizi tarehe Novemba 26, 1993, pengine kuna picha na kumbukumbu nzuri ambayo imekujia akilini mwako.
Ni kweli, ni kweli. Kumbukumbu yote umezozisema hizo, nafikiri Watanzania wote wanaelewa nini ambacho kilichokuwepo mbele yetu. Naweza kusema ni fahari kwa sisi Watanzania kwa hichi ambacho kimetokea. Kwa mara nyingine tena. Tunachotakiwa tumuombe Mungu ili tuweze kulifanikisha ili lililokuwepo mbele yetu. Sasa kwa sisi kama Watanzania, tuwe Watanzania na tuwe wamoja kama amani tunavyoipeleka kwenye nchi yetu ya Tanzania.
George, ulitoka Pamba ya Mwanza, na wakati unafika Simba kulikuwa kuna purukushani kidogo ya wewe kusaini Simba. Unaweza ukatukumbusha kwanza ilikuwaje mpaka ukatoa Simba, ili hali tunasikia kwamba majirani Yanga nao pia walikuwa wanakuhitaji sana?
Hapana, hakukuwa na purukushani. Kwa kweli kama kucheza ningecheza Yanga, kwa sababu Yanga ilisha saini kila kitu. Lakini mnajua zamani sisi watu wa mikoani yani kulikuwa na lugha ambayo inatumika sio nzuri, lakini ndio hiyo inatumika mpaka sasa hivi. Mtu anaweza akakwambia tu mshamba. Sasa sisi tulikuwa tunaitwa washamba sana. Kwa maana hiyo hatuelewi chochote. Unaona, kumbe sheria kila mtu anaielewa. Hakuna mshamba kwenye sheria. Sasa ile sheria ndio iliyosababisha ya mambo mengine yatokee kwa upande wa pili.
Simba alikuja na daunono zaidi.
Hapana, Simba hawakuja na daunono. Simba walikuja kama walivyokuja Yanga. Sema Yanga walitoa hela nusu. Sasa baada ya sisi kusaini tukapewa pesa nusu. Kwa hiyo ile sasa ile hela iliyobakia kuimaliza ndo ikawa shida. Unaona? Sasa na zamani kulikuwa na form mbili. Kulikuwa na transfer form na form mama. Form mama ni ile wachezaji wote 30 wanaingizwa pale. Sasa ndio ile tulisign. Unaona? Sasa ulikuwa ukisaini transfer form ndio sasa umeshajifunga.
Lakini sasa kwa mama haina.
Haina ile haina shida. Sasa transfer form tulikuwa tujasaini. Kwa hiyo wale tulikuja na sisi kuwashindia kwenye transfer form kwa sababu hatukusaini. Sasa baada ya mvutano huku na huku, Simba wakasikia kuna mvutano huu na huu, unaona, lakini wakati huo Yanga waishasema hao ni wa kwetu. Simba wakaja, wamekuja ni wakati tuko national team. Kaja pale Salvation. Kaongea nao bwana, kuna 1 2 3.
Mlikuwa Kurasini bana.
Kurasini bwana, unaona bwana. Kuna 1 2 3 ni kweli kweli. Sasa kwa hiyo sisi tunarudi. Unaona, sisi hela yao hii hapa, Tunawarudishia. Kwa hiyo tunarudi nyumbani ambayo ni Mwanza Pamba. Sasa je, mnaonaje mkija upande? Kama mkija mko vizuri tukikubaliana haina shida. Basi wale wakamwaga mzigo wote.
Sawa
Mwaga mzigo wote tukasaini kweli. Tukapewa hela kurudisha huku, tukachukua hela tukarudisha huku.
sawa sawa.
Unaona? Sasa baada ya kurudisha huku huyu bwana akawa anakataa, akamwambia sasa kama ukikataa hii hela yako siku yoyote utakapohitaji sisi tutakupa.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndio kisa cha Yanga kutokosa.
Na wewe kutua Simba.
Na mimi kutoa Simba.
Unaondoka Pamba, unaachana na kina Poro Chengura na wachezaji wengine ambao mlikuwa nao kule mwanzoni miaka 90, unakuja Simba. Unaenda kucheza michuano ya kimataifa ukiwa na wachezaji wengine kama kina Mohamed Mwameja, kina Kasongo Athmani, kina Asukile.
Sawa. Mohamed ni intake yote ni intake ambayo tumeingia pamoja.
Intake yote tumeingia pamoja.
Kwa sababu sisi tunaingia na Mohamed anaingia.
Okay, sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo tumeingia pamoja.
Ilikuwa ni hisia ya namna gani kuona kwamba unaenda kushiriki michuano ya kimataifa ukiwakilisha nchi ukiwa na Simba?
Ile ni kazi kama vile kazi nyingine. Tumeshaingia kule, kwa hiyo tutakachokutana nacho mbele yetu inabidi tukifanye. Kwa hiyo hatukuwa na ajabu yoyote ya kuona kama kuna kuwepo na ajabu. Isipokuwa tulibidi tusimamie na kukaa na viongozi, kwa sababu walikuwa wanasema timu imekuwa nzuri, usajili wetu mzuri, basi tunataka tufike sehemu fulani. Na kweli Mungu katujalia tukafika sehemu hiyo.
Okay, sawa sawa. Safari yenu ya kufika fainali, mlicheza na timu kutoka Msumbiji, Ferroviario de Maputo, mkawatoa, mkaja mkacheza na timu kutoka Swaziland, mkaja mkacheza na Algeria mkawafunga, mkacheza na Angola mkawatoa, mnakuja kukutana na Stella Ajame au Stella Abidjan. Safari ilikuwa vipi mpaka mnafika fainali, na binafsi wachezaji mlikuwa mnazungumza nini hasa kila hatua mnayokuwa mnapiga?
Baada ya kuanza game ya kwanza na kushinda, tukaulizana, kwani sisi hatuwezi kufika huko tunakotakiwa?
Okay.
Au kwani sisi hatuwezi kufika kuchukua kile kikombe?
Baada ya kushinda mechi ya kwanza mkaona inawezekana.
Unaona, tukaona inawezekana. Unaona. Sasa nini cha kufanya? Inabidi tushikamane sisi kama sisi kwanza. Tuwe kitu kimoja, tukubaliane nini tufanye. Mwalimu yupo, tumsaidie mwalimu. Upungufu utakaye kuwepo basi tumsaidie mwalimu. Kwa hiyo tukawa compact kuanzia timu, viongozi mpaka walimu. Na ndio maana tulifika mpaka fainali, kwa sababu kilichokuwepo ambacho kinaonekana labda kimepungua kitu fulani basi kinaongezeka. Na watu walikuwa na, kwa nini kiongezeke? Tufanye nini ili kiongezeke? Basi tulikuwa tunafanya mahitaji haya ambayo yalikuwa yanatakiwa ili kiongezeke kile kitu ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo kama mazoezi yalikuwa ni hafifu, tunaongeza nani pressure ya mazoezi au tunaongeza nguvu ya mazoezi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilisababisha mpaka tukafika finali.
Tofauti na kile ambacho wengi walitarajia, mchezo wa ugenini mlitoka sare ya bila kufungana, mnapokuja nyumbani watu wakajua shughuli imeisha. Of course, na tunaambiwa kwamba mlikuwa kambi Zanzibar, mkatoka Zanzibar mkarejea Dar kwa ajili ya mechi yenu. Kitu gani ambacho kilifanya mkapoteza ile mechi kwa mabao 2-0, na pengine ambacho hautamani kitokee safari hii Simba anapoenda kucheza fainali kwa mara nyingine?
Ni kweli, ni kama vile tunavyobaki sasa hivi kuna msemo ambao unasemwa usiende kiwanjani na matokeo.
Okay.
Sasa Simba wasiseme kwamba wanalichukua ili kombe. Wafanye kazi kwanza. Unaona? Waende wafanye kazi na kazi ionekane. Unaona? Wasimdharau wanaokutana naye, wala wasiseme sisi tunaenda kuanza kule tunakuja kumalizia nyumbani kombe tulichukua. Pana. Unaona? Wanatakiwa wapambane na kila idara ifanye kazi inavyotakikana. Na wachezaji lazima wawe katika utimamu wa 100%. Unaona? Wao wenyewe kwa wenyewe wahimizane kama wamevyohimizana mpaka kufika hii finali. Sasa wameshafika finali, wamebakia kulichukua tu kombe. Nini ambacho wanatakiwa wakifanye sasa? Wao kama wao kwanza wakae na waambizane, hapana, kama sasa hivi labda Jojo wewe sasa hivi mbona performance yako inashuka, je, nifanyaje hadi performance yangu irudi katika stage ambayo inayotakiwa? Sasa wanahimizana wao kama wao, na mwalimu akiongezeka, kwa kweli watafika wanapotaka.
Kuna namna yote ambayo wachezaji wa zamani mnashirikishwa au mnajaribu kuongea na wachezaji waliopo hivi sasa ili kujaribu kuwapa uzoefu zaidi na pengine kuambukiza ile chachu ya ushindi?
Hapana, kwa kweli Kwa hilo kama unavyosema ndio kama hivi, labda ipitie kwenye media kama hivi. Wakisikia wataelewa kumbe hawa nao walifika walifanya hivi. Sasa je, nini sisi tufanye? Ndio kama hivyo tunawaambia washikamane na wawe kama timu.
Una uzoefu, umecheza timu ya taifa, umecheza Pamba, umecheza Simba. Hii inamaanisha umecheza michuano mbalimbali mikubwa ya ndani na nje ya nchi, lakini vile vile umecheza soka Indonesia, soka la kulipwa huko.
Sawa sawa.
Unapoelekea katika mechi kubwa kama hizi, mchezaji akili yake huwa inatakiwa iweje kutokana na uzoefu wako?
Inatakiwa ni akili yake itulie, a concentrate na mchezo huu, usio tena na mambo mengine ambaye yataweza kumuingiza, ambaye yataingia kichwani kwake yaweze kumtoa katika ule mchezo. Kuna vitu vinaweza vikasemekana, huwezi kumkataza mtu kusema. Unaona, mtu atasema tu. Kwa mfano hata sisi mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba ile mechi tuliuza. Unaona eh?
Watu nilisikia hiyo
Lakini unaona sasa mtu anasema mechi sisi tumeuza, na uhakika gani kama sisi mechi tuliuza? Ndio maana siku zote anasema sisi Tanzania Mungu anatupenda sana. Kilichotokea kwa Simba kimetokea kwa Yanga. Je, Yanga nao waliuza?
kupoteza fainali.
Umeona sasa? Msimhukumu ngedere na nyani vile vile mumhukumu. Je, Yanga nao waliuza? Unaona Mungu, ndio maana nasema Mungu anatupenda. Sasa Mungu anawaambia hawa mnaosema waliuza, je, na hawa wameuza? Sasa ndio maana tunasema lisije katokea tena kwenye fainali hii. Wapambane, waipiganie klabu, waipiganie nchi. Maana sasa hivi inaulizwa Simba ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi wote wa Tanzania tuwe kitu hichi kimoja, tuweze kulibakiza hili kombe. Unaona?
Na kwa namna unavyoitazama Simba hii, namna ilivyo, umewaangalia, umewatazama tangu mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa, utazama mechi zao za kimataifa, kuna namna yoyote unahisi pengine unaweza akawafuta machozi wana Simba kwa yale yaliyotokea mwaka 1993?
Kwanza mimi nataka kuiongelea timu kwanza, timu jinsi ilivyo, combination yao. Combination yao ni nzuri, ila kuna kitu ambacho kinaingia hapa katikati sio kizuri. Hata sisi kuna wakati hichi kitu kilikuwa kinaingia, lakini sisi tulikuwa tuna kiblock. Na uhakika huo. Timu kama timu, kama kuna kitu kinataka kutoka kwa timu, kitoke kwa timu nzima, kisitoke kwa George tu. Na maanisha nini? Kuna nafasi zinakuwa zinatokea katika game. Sasa kuna watu ndio wanapenda, lakini sio chachu kwamba ya kusababisha mimi au huyu George afanye vizuri au huyu sijui Shabalala afanye vizuri. Hapana. Kuna hizi ahadi zinatokea. Ukitoa ahadi kwa mtu anaofunga goli atapata kiasi hichi, basi hata kama yuko kwenye nafasi mbaya hawezi kumpa huyu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri. Na ndio inatuumiza sana sisi Simba. Angalia hata hizi mechi za ligi, nafasi nyingi sana zinapatikana, mtu yuko impossible angle, na kuna mtu ambaye yani wenyewe wenye lugha yao wanasema easy goal, kumpa kwenye nafasi nzuri kabisa ambaye anamalizia, lakini kwa sababu aishatangaziwa hela, anaitaka ile hela, ataninyima mimi ambaye niko katika nafasi nzuri.
Yuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga
Sasa mimi nilikuwa naomba kwa watu ambao wanaokwenda kutoa ahadi zao, wasitoe ahadi za namna, watoe ahadi kama za mama.
hadi zitoke kwa timu nzima.
Kwa timu nzima goli milioni 5 au goli milioni 30.
Kwa maana nyingine, kwa ulichokiongea ni ushauri pia kwa wachezaji, wanapopata nafasi wajaribu kuachiana.
Sio kuachiana, ampe mtu ambaye yuko katika nafasi nzuri.
Wajaribu kutengeneza nafasi nzuri.
Unaona, kwa hiyo na watu wanakuwa wako kwa nafasi nzuri, lakini tunaona wananyimana mpaka matokeo yake sisi wenyewe unajikuta mpaka unaongea maneno mengine ambayo sio mazuri. Lakini unajikuta uko na watu wa heshima, lakini ndio ushaongea sasa. Unaona? Sasa kitu kama hicho mimi nasema katika fainali hii, na sio tu kwenye fainali, hata katika ligi waondoe hicho kitu cha kusema mtu anaotoa assist na anaofunga atapewa kiasi fulani. Hapana. Sasa huyu kipa
Anayezuia.
anaozuia, huyu sentafu, kwa hiyo atoke aache kuzuia aje kufunga goli, kwa sababu hela kila mmoja anataka. Unaona? Kwa hiyo hizi ahadi zinazotoka zitoke kama ahadi za mama. Unaona? Kwa hiyo kama ni milioni 80 ikifungwa goli basi kwa wote, sio kwa yule anaofunga goli au anaotoa assist. Kwa kweli tutakuja kulia tena.
Mlibahatika kucheza na timu kutoka Algeria, Waarabu, na Tunaambiwa kwamba aina ya uchezaji wa Waarabu tangu miaka hiyo mpaka miaka hii haitofautiani sana. Kipi cha kuwa nacho makini hasa unapoenda kucheza na timu kama Berkane yenye aina ile ya uchezaji?
Unatakiwa uwe kwanza uwe makini sana. Kwa nini nasema uwe makini? Unajua wenzetu wale wajanja sana. Kwanza wanajiangusha sana. Wanapoteza sana muda. Unaona? Mimi ninachokisema kwa sababu wao vile vile sio kwamba ndio mechi ya kwanza kukutana na Waarabu, washakutana nao sana na wanawaona sana. Unaona? System ya Waarabu ni ile ile, haibadiliki. Unaona? Nini cha kufanya wanaelewa. Na Waarabu ni wepesi. Sasa kinachotakiwa wasimpe nafasi Mwarabu akacheza mpira. Unaona? Wasimpe nafasi Mwarabu wakacheza mpira. Sisi zamani tulikuwa tunatumia neno moja ambayo sio baya, ni zuri sana. Police marking. Unaona police marking, unaona polisi akiwa na mbwa wake ule. Unaona? Polisi kwa baba na mbwa wake sasa hawaachani.
Hawaachani bampa tu bampa.
Sasa kwa hiyo na Simba wanatakiwa iwe hivyo. Unaona, na wakumbushana waongee. Mimi nasema Mungu sio wa Waarabu tu, Mungu wa kila mtu, lakini tukimuomba Mungu, Mungu atatupa. Tushalikosa, Yanga wamelikosa, Simba wamelikosa. Na tena safari tena tu kweli Mungu tutakuwa tumemkosea nini jamani? Mungu kwa kweli safari hii mimi naona atatupa. Tumuombe Mungu na tumuweke mbele, Mungu atatupa kwa kweli. Na sisi tushikamane kama Watanzania, basi Mungu atatupa.
Sawa sawa. Umecheza nafasi ya ulinzi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Simba, wewe ukiwa kama mlinzi unajua safu ambayo inaweza ikakusumbua. Unaweza ukanitajia wachezaji ambao unatamani waanze kwenye mchezo huo kwa kuzingatia kwamba hao wakianza safu ya ulinzi itapata shida sana.
Hapana, mimi nasema unajua game match, unaona, au match ni performance ya mchezaji ndani ya wiki ile ya game. Unaona? Sasa unaweza kusema acheze George, lakini kumbe katika wiki ya game performance yake imefanya nini? Ime drop. Unaona? Kwa hiyo mwalimu ndio anaelewa. Lakini isipokuwa safu yote ile beki ya Simba wote ni wazuri. Wote, kwa yoyote atakayeanza mimi niko naye pamoja. Isipokuwa tu kuna vitu ambavyo ni ugonjwa ambao unatibika, sema hawaongei. Hicho ndo tatizo kubwa lililokuwepo kwenye defense ya Simba, hawaongei. Unaona? Sisi wakati tunacheza tulikuwa sana sana nilikuwa naongea mimi na goalkeeper. Unaona? Kitu ambacho cha muhimu ni kwa hao fullbacks, na nawaona kwa kweli Shabalala na Kapombe. Mpira unapokuwa kwa Shabalala last man sasa ni Kapombe. Kapombe ndo anaiona timu nzima. Kwa hiyo Kapombe ndo anatakiwa aongee. Wewe Joji, angalia nyuma yako. Joji, angalia kulia kwako, mkamate wewe, unaona? Lakini sasa wanakuwa kimya. Na kuna kipindi unamkuta Shabalala kaingia ndani, nyuma yake kuna mtu. Unaona? Sasa hakuna mtu ambaye kumstua na kumwambia, unaona sasa kuna sehemu kweli inakuwa ni one against one. Game situation sasa imeshatokea hiyo. Lakini sasa kuna akili yako mwenyewe ya ziada. Kaba space na mtu. Usiende moja kwa moja kwa yule mtu, mlazimishe yule ambaye mwenye mpira aulete nyuma yako wewe, ambako hata kama akileta nyuma wewe bado upo. Unaona, kuliko ukiwa ndani akiuleta nyuma huku na wewe mpaka uje ugeuke utamkuta huyu mtu ni hatari kwa kweli. Sasa ni vitu kama hivyo wanatakiwa waongee, na ndio hicho nawaasa sana Shabalala na Kapombe, wao wanaongea. Yaani wao ndio wawe last man. Unaona, kwa sababu sidhani, nafikiri labda Kamala atakuwa anaongea. Unaona, ukija hapa katikati labda Sentafu anaongea, lakini ikishakuwa game kama ikifikia vile kwa kila, ikiwa ni left wing au nani right left, kwa sababu beki wa kulia au kushoto ndo anaona, ikiwa kushoto kwa maana hiyo wa kulia anaona, ikiwa wa kulia wa kushoto ndo anaona. Kwa maana hiyo akiwa anawastua wale madefense, kwa kweli mimi nasema itakuwa ni rahisi na tutafika tunapopahitaji.
Mwisho kabisa, Simba wamefanya usajili dirisha dogo na umeonekana kuwa ni kama chachu zaidi kwa timu, usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala. Binafsi unamzungumziaje na ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu ni mtu ambaye wanasema anachukua kijiji. Unaona? Tukimweka katika nani, katika striking yetu, ni mtu ambaye anatufaa. Kwa sababu bado kuna kitu ambacho tunatakiwa tutafute striker, holding striker ambaye anaweza kukaa na mpira na watu wakafika. Unaona?
Simba kwa mwakani itabidi wafanye kitu hicho. Unaona? Yaani watafute mtu ambaye anaweza kuhold mpira na hao watu wakafika. Unaona? Sasa tunakuja vizuri. Unaona, sasa kuna kipindi ile holding striker ndo tutakuwa hatuna. Unaona, ndio shida iliyokuwepo huku kote, watu wanakuja vizuri sana mpaka mipira inafika mbele kule. Unaona? Kwa kweli bado kuna sababu ya kutafuta watu, na nina uhakika kuna baadhi watabaki na kuna baadhi labda wataondoka. Sasa ni lazima tuwe makini katika eneo hilo la kuleta watu katika kujaza nafasi ile.
Neno la mwisho kwa wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa pamoja na Watanzania kuhusiana na mchezo wa fainali.
Mimi nasema tuungane, tuwe kitu kimoja. Sio wana Simba, wa Tanzania wote. Tuache haya mambo yetu, sijui utopolo, makoro, haya tuyaache, tuyarudishe kwenye ligi yetu. Lakini tukishafika hivi tuwe kitu kimoja. Tuombeane mema ili tuweze kulimaliza ile jambo letu. Itakuwa ni furaha sio kwa wana Simba, kwa Tanzania nzima. Unaona, kwa sababu hata mtu akiuliza, nyie Tanzania mlishawahi kuchukua kikombe hichi? Unaona, kuko na timu fulani inaitwa, utasema Simba ya Tanzania. Umeona? Tushaitangaza Tanzania. Ndio maana nasema ikishafikia hivi tuwe wamoja, turudi kwenye Utanzania.
Bwana mtazamaji wa PMTV, alivuka mikoa zaidi ya 4 kutoka Mwanza, pita Shinyanga, kapita Tabora, kapita Singida, kapita Dodoma, kapita Moro, Pwani, akaja Dar, na jina lake likawa kubwa sana kutokana na kiwango alichokionyesha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Huyu ni legend George Magere Masatu ambaye tulikuwa tunazungumza naye, mmoja kati ya wachezaji ambao walishiriki katika fainali ya kombe la CAF mwaka 1993 ambapo walicheza na Stella Adjame. Wengi wanaita kama Stella Abidjan, lakini ni Stella Adjame. Ile Abidjan ni kwa sababu hiyo timu inatokea Abidjan, na mara nyingi majina hata Pamba ilikuwa inaitwa Pamba ya Mwanza, yaani ukisema Pamba unasema Pamba ya Mwanza. Huko na maana mkoa ushautangaza.
Kwa hiyo mkoa ushautangaza hapo. Ushautangaza, unaona?
Kwa hiyo hata Stella ilikuwa Stella Adjame, lakini ikafanyika kama Stella Abidjan kwa sababu inatokea Abidjan, kama ilivyo kina Canon Yaounde inatokea Yaounde, au Union Douala inatokea Douala na timu nyingine hivyo. Bwana, fainali hiyo ni ukumbushe tu. Ugenini walitoka sare ya bila kufungana, nyumbani wakapoteza kwa mabao 2-0, mabao ya Desire Kwame dakika ya 17 na dakika ya 70, kwa kati ya 70 au 77 hivi, bao la Jean Bol Bolizozo. Hiyo ilipeleka kilio kwa upande wa Simba, lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema George Magere Masatu ametupenda wa Tanzania, katuletea tena fainali nyingine ambayo itakuwa ni Simba dhidi ya RS Berkane.
Fainali nyingine tena hii ya tatu.
Nafasi nzuri ya kujiuliza, tumesikiliza ushauri wake, ni kazi sasa kwa kile ambacho tumeambiwa mashabiki ukitendea kazi na kwa kile ambacho ameambiwa wachezaji nao pia kukitendea kazi. Bwana, nyuma ya kamera alikuwepo Muhsin Kimonje. Ni kusii tu endelea kubashiri na PMBet ili uweze kushinda fedha na zawadi mbalimbali. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kukaa na PMTV.